Bwana, tupo na afisa habari wa Pamba Jiji Moses William ambaye tunazungumza hapa kuhusiana na kikosi cha Pamba Jiji, na sasa hivi ligi inaelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambao inaenda kufanyika sio muda mrefu mpaka dakika hii, lakini tuko naye hapa kuweza kuzungumza juu ya mipango ya Pamba Jiji na jinsi ambavyo wanataka kujiimarisha kubakia kwenye ligi hasa kwenye malengo yao kama Pamba Jiji. Bwana, mambo vipi?
Ya, niko poa. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Mungu ni mwema.
Twende kazi, twende kazi.
Bwana, Pamba Jiji mnaonekana mko katika nafasi ya chini kabisa ambayo pengine mkicheza mechi mbili tatu mkaweza kujikuta mko katika nafasi ngumu zaidi, lakini vipi kuhusiana na mipango yenu ya kuboresha benchi lenu la ufundi? Kuna tetesi kadhaa ambazo zimesikika. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wataingia Pamba Jiji na kuna baadhi ya wachezaji ambao tumeona kama kina Kaseke, kina Habibu Kyombo wako hapa. Vipi mipango ya Pamba ikoje?
Yeah, of course kwenye swala la ili kuelekea kwenye dirisha dogo, mchezaji pekee ambaye tumemtambulisha ni Deus Kaseke. Wengine wote utaratibu wa kuwatambulisha haujafika. Wako wengi, sio watu ambao umewaona na kuwasikia, lakini uko utaratibu ambao tunaufanya kwa ajili ya kuweza kuwatambulisha na watu wakaweza kufahamu. Tuupe muda nafasi, tutaweka wazi kwamba nani anaingia nani anatoka, lakini benchi letu la ufundi chini ya Katalaia Majeshi Baba Isaya, majina yapo ambayo yamependekezwa kuelekea kwenye hili dirisha dogo na mengi yameshafanyiwa kazi. Wako wachezaji ndani na nje ya nchi, wengine wameshaanza kufika, wengine wako Mwanza, wengine tayari wanajiunga na timu hapa hapa jijini Dar es Salaam, wengine watajiunga baada ya mechi ya KMC. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa sawa, tunamshukuru Mungu na kama swali mama ambalo umeniuliza kwamba nafasi tuliopo sio nafasi nzuri, kwa hiyo tunapambana kuhakikisha hapa tulipo tunatoka kwenda kwenye nafasi ambayo itakuwa imekaa sawa sawa na itakuwa ni sehemu ambayo kwetu ni salama.
Lakini vipi ushirikiano wa wana Pamba, wana Mwanza hasa kuipigania Pamba ukoje, kuhakikisha kwamba inabaki ligi kuu na inafanya vizuri zaidi wakazi wa Mwanza kwa?
Ya, sisi tunamshukuru Mungu kwa kiasi chake mashabiki wanaendelea kuisupport timu, wana Mwanza pia wanaendelea kuisupport timu, lakini iko kazi ya kufanya ili kuhakikisha tunakuwa kwenye huo ushirikiano ambao unaweza ukatusaidia. Shabiki eneo lake analoingia yeye ni pale ambapo timu haifanyi vizuri, atawanyoshea kidole viongozi, atawanyoshea vidole benchi la ufundi na wachezaji, lakini tunapaswa kutoka huko sasa kwamba kwenye moments zote lazima watu waisupport timu. Ziko nyakati ambazo tumepitia magumu sana, almost mechi 10 za kwanza tulikuwa tumeshinda mechi hata moja, lakini hawa mashabiki waliendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mashabiki wa aina hii, lakini kwa wanamwanza na wadau wa mkoa kwa ujumla wanapaswa kuiunga timu zaidi ya hivyo ambavyo wanaiunga, ili kweli watu wawe wana hiyo kwamba hii ni timu ya kwetu, tunaiona, tunaisupport. Kwa hiyo nadhani mwitikio tunaomba uongezeke ili watu kweli waseme yeye si ni timu ya wanamwanza na wanamwanza wao wanawajibika moja kwa moja.